Na mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega, mahali popote ulipo duniani kote unakonitazama, naamini kabisa umeamka salama ukiwa buheri wa afya. Nikaribisha sana katika kipindi chetu cha Amka na Haleluya TV. Kwa majina naitwa Prophetess Deborah, mtoto wa kiroho wa Nabii SS Rolinga. Ninafurahi sana kupata neema na kibali cha kuweza kuomba na wewe asubuhi ya leo. Kumbuka, kulala na kuamka ni kwa neema ya Mungu, wala sio kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, bali ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba pumzi ya mwanadamu ndiyo kendo au ndiyo mshumaa wa Mungu. Yaani Mungu anatumia pumzi zetu kutuangalia maisha yetu. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka nikuombee wewe. Kumbuka, lengo langu kubwa kuwa mahali hapa ni kukuombea wewe. Furaha yangu ni kuona wewe ukienda mbali. Furaha yangu kwako ni kuona wewe ukienda hatua na hatua, ukitoka utukufu huu kwenda utukufu mwingine. Na ndio maana asubuhi ya leo nataka tuombe pamoja ili kupata kuinua maisha yako. Kumbuka, kubarikiwa sio shida. Shida je, ni nani aliyekufunga? Maana kama ni kuomba, ushaomba sana. Na lazima tujue hila za shetani. Tukishajua hila za shetani tukapambana na yeye, ni rahisi kupenya, kufanikiwa hapa duniani na kuingia mbinguni. Hiyo ndio lengo letu kubwa sana asubuhi ya leo. Na ndio maana nataka niombe pamoja na wewe kupitia somo letu fupi la asubuhi ya leo ambayo inasema mabaradhuli wa kiroho. Unajua, ukimwangalia mtu kama Lazaro, Lazaro hapa duniani alikuwa mtu wa kuishi na magonjwa, lakini mbinguni aliingia. This is your choice. Unaweza ukaamua kufanikiwa hapa duniani na mbinguni usiingie, au kaamua usifanikiwe hapa duniani, uishi maisha magumu, uishi maisha ya magonjwa na mbinguni ukaingia, au kaamua ufanikiwe hapa duniani kama Ibrahimu na mbinguni uingie. Unaona, hawa ni watu tofauti. Kwa hivyo hapa duniani kwa mwana wa Mungu ambaye anajua haki yake, ambaye kwenye kizazi cha Ibrahimu, kufanikiwa hapa duniani lazima, na ni bidii yako. Na ndio maana baba yetu anasema sana tuombe kwa bidii. Kila kitu unachokifanya kifanye kwa bidii. Kwa hivyo asubuhi leo nataka nikuombee kwa bidii, na wewe ungana na mimi katika kuomba maombi haya asubuhi kuhusu mabaradhuli wa kiroho. Watambue mabaradhuli wa kiroho. Ninapoongelea mabaradhuli ni watu ambao walio na roho za kikatili, wako tayari kuua, wako tayari kuona wewe unateseka, unaishi maisha magumu. Ndio maana wamepewa jina mabaradhuli. In other words, wamepewa jina la kuwa wicked people. They have no mercy. They don't care. They are ready to kill. They are ready to steal. They are ready to destroy your life. Sasa usipoamka kama mwana wa Mungu ukapambana na hawa mabaradhuli wa kiroho, wengine wako mwilini kabisa, utashangaa maisha yako yanakuwa ya kukwama. Na ndio maana Roho Mtakatifu amenipa ufunuo ili tupate kushughulika na wao, ili upate kufurahia maisha ambayo Mungu amekupa hapa duniani. Ukiangalia kwa habari ya Yusufu, Yusufu alikuwa na mabaradhuli ambao walikuwa ni ndugu zake. Unapata hawa watu ni watu ambao wako karibu yako, wengine wanaelezea ndoto zako, they are destiny killers, ni waua hatima, ni watu wanaokuchekea usoni, lakini rohoni wanakuwazia mabaya. Biblia inasema ya kwamba huyu atakufa lini, jina lake lipate kupotea. Kuna watu wanaishi hayo maisha ya kukutakia mabaya. Asubuhi ya leo, kila aliyejificha ambaye ni baradhuli wa kiroho, iwe ako mwilini, namfichua kwa jina la Yesu Kristo. Tumeona Yusufu alikuwa na hatima kubwa, alikuwa atakuwa kuwa kiongozi, lakini ukiangalia safari yake ya kufika kwenye hatima ilikuwa imezungukwa na vita, tena vita kwa watu wa karibu ambao walikuwa ni ndugu zake, walitaka wamtupe shimoni afe. Mwisho wa siku akamuuza, lakini yote akatendeka kwa wema. Tunasoma kwa habari ya Daudi akipigwa vita na ndugu zake, Lakini kumbe Mungu alikuwa ameweka kitu kikubwa ndani yake. Hao ndio wanaitwa mabaradhuli, ni watu unaocheka na wao, unaokula na wao, wamekuzunguka. Wengine ndugu zako wa karibu yako, wengine wanafanya nao kazi, wamekuzunguka. Kazi yao ni kutupa magonjwa. Naona wako tayari hata kukuua, Wachukue mali zako, wachukue fedha zako. Hao ndio wanaitwa mabaradhuli. Lazima tuwaondoe kwenye safari yetu ili tupate kufika mahali Mungu amekusudia tufike. Haleluya. Asubuhi leo nataka uungane pamoja na mimi tunapoenda kuomba maombi haya, kuwafichua hawa mabaradhuli. Wengine wanakutumia magonjwa, wengine wanakutengenezea pressure, wanakutengenezea kisukari, wanakutumia kusudi tu usiende kazini. Wengine wanakupiga vita miguu, nasikia kama unachomwa misumari, unachomwa sindano. Kumbe kuna baradhuli mahali. It's a wicked person. They have no mercy. Wachawi, waganga, they don't care. They don't care about your good peace. Wako tayari kuwafarakanisha kwenye ndoa kusudi msielewane, ili ndoa ivunjike, ili yeye aolewe. Hao ni mabaradhuli, maadui wa ndoa yako, maadui wa watoto wako. Wako tayari kuona watoto wako wanaanguka mitihani, wataiba akili zao kuhakikisha tu watoto wako hawafiki popote. Ni waua hatima. Hautakiwi kuwachekea watu kama hawa. Ukitambua kwamba una mabaradhuli wa kiroho, unatakiwa uombe kwa bidii sana. Kwa nini nasema kwa kiroho? Kwa sababu hautawaona mwilini, watajificha rohoni, watakutesa kwenye ndoto. Lazima washughulikie kwa njia ya maombi. Maana Biblia inasema kwamba vita yetu sio juu ya mwili na nyama. Hauwezi ukaenda ukamwambia mtu wewe ni mchawi, atakwambia nipe evidence. Lakini kwa njia ya maombi tunawashinda. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kila baradhuli yoyote ambaye anatesa maisha yako, ambaye anatesa watoto wako, ambaye anauliza utakufa lini jina lako lipotee, ili achukue mali zako, ili achukue ofisi zako, ili achukue mashamba, ili achukue kampuni, kwa jina la Yesu tunamsambaratisha, tunamkatilia mbali in the mighty name of Jesus Christ. Yote yule ni baradhuli ambaye anatesa watoto wako, anakutesa kwenye hiyo ndoa, ameingia kuiba, ameingia kuiba mali za mume wako, ameingia kuiba vitu ambavyo wewe umewekeza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninawafichua wote kuanzia leo. Ninawanyang'anya silaha zao, ninawanyang'anya mamlaka, ninawanyang'anya nguvu in the mighty name of Jesus. Kuanzia leo nawasambaratisha, kuanzia leo wasambaratike in the mighty name of Jesus. Kila baradhuli yeyote aliyesimama kwenye maisha yako, aliyesimama kwa watoto wako, aliyesimama kwenye ndoa yako, ambaye ni nguzo, anapambana na wewe, anang'ang'ania maisha yako, anang'ang'ania kutumia magonjwa, in the mighty name of Jesus, ninawasambaratisha. I scatter every wicked people surrounding your life. I scatter them in the mighty name of Jesus. Kila mabaradhuli wanaozunguka boma yako, wengine wanatokea ulikozaliwa, wanapambana na wewe hadi leo, wamekataa kukuachia ufanikiwe, wamekataa kukuachia upige hatua. Kila uking'ang'ana kupiga hatua na kuvuta nyuma. In the mighty name of Jesus, kuanzia leo wasambaratiki, kuanzia leo wasambaratiki, kuanzia leo wasambaratiki, kuanzia leo wasambaratiki, kuanzia leo wapigwe upofu in the mighty name of Jesus. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi pale sura ya 20, sura ya 19 mstari wa 22, inaongelea watu ambao wanasema hapo walipokuwa wakifurahisha mioyo yao, tazama watu wa mji huo, watu mabaradhuli, wakaizingira hiyo nyumba pande zote, wakagonga mlango, wakasema na huyo mwenye nyumba, huyo mzee, na kumwambia, mlete nje mtu yule aliyefika nyumbani kwako ili tupate kumjua. Naye mtu mwenye nyumba akawatokea hapo nje na kuwaambia, la sivyo ndugu zangu, na wasi msifanye uovu jinsi hii, kwa kuwa mtu huyu ameingia ndani ya nyumba yangu. Msifanye upumbavu huu. Tazama, binti yangu yupo hapa, ni mwanamwali, na suria wake huyo mtu nitawaleta hapa nje. Sasa nanyi watwezeni na kuwatenda hayo myaonayo kuwa ni mema, lakini mtu huyu msimtende jambo la upumbavu namna hii. Unaona, huyu baba anatoa binti yake kwa sababu gani? Kuna watu mabaradhuli ambao waliingia ili kufanya kurape mgeni ambaye alikuwa amekuja kwenye nyumba ya huyu mtu. Kuna watu wako tayari kuharibu hatima za watoto wako. Wakiona watoto wako wakisoma hawafurahii, wako tayari waishie njiani, wako tayari wapate mimba, wapate ujauzito, wapate magonjwa. Wanapanga njama za siri.
Yote ile anapanga njama za siri kwa watoto wako, in the mighty name of Jesus, I scatter them. Yote ile amepanga kuua hatima za watoto wako, in the mighty name of Jesus. Yote ile amepanga kuua hatima yako, yote ile ametengenezwa ili kuhakikisha kwamba anaua hatima yako, kwamba haufiki mahali ambapo Mungu anataka ufike. In the mighty name of Jesus, I expose them earlier right now. In the mighty name of Jesus. Yote ile amepanga kuua hatima yako, kwamba uishie njiani, kwamba ufe kabla ya wakati wako. In the mighty name of Jesus, ninawafichua na mapema, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila mabaradhuli wa kiroho ambao wamepanga kula nyama zako za mwilini, ambao wamepanga kusherehekea katika machozi yako, wamepanga kusherehekea katika anguko lako, in the mighty name of Jesus, tunawasambaratisha, tunawasambaratisha njia zao zote, mbinu zao zote, kazi zao zote, mipango yao wanaopanga sirini, in the name of Jesus Christ. Iwe ni wakundi, vikundi vya wachawi, washirikina wanaokaa vikao ili kuharibu, kupanga kuharibu maisha yako, kupanga kuua hatima yako, ninawafichua, ninawasambaratisha in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mbinu zao zifichuke, mipango yao ifichuke, njia zao zifichuke in the mighty name of Jesus. Njia zao zikawe giza na utelezi. Kila anayekaa kwenye njia zako, kila baradhuli yoyote anayekaa kwenye njia zako kukupangia mabaya, asiyeacha kwenda kwa waganga kukupangia mabaya, kuendelea kukaza vifungo vyako, kuendelea kukufunga, in the mighty name of Jesus, ninawafichua asubuhi ya leo, ninawafichua asubuhi ya leo, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila antena walizotega kwenye maisha yako, kila kamera walizotumia kwenye maisha yako ili kumonita maisha yako, kuanzia leo ninasambaratisha kwa jina la Yesu, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo kakae mbali na ajali, kuanzia leo kakae mbali na mauti, in the mighty name of Jesus. Yote yule amekusudia ufe kabla ya wakati wako, I expose them in the name of Jesus. I expose the agenda in the mighty name of Jesus. I expose the activities, evil activities in the mighty name of Jesus. Kuanzia leo maisha yako yafunguke. Kuanzia leo maisha yako yafunguke. Maisha yako yafunguke. Kuanzia leo njia zako zifunguke. Mahali kulikuwa kuna ugumu ninauondoa kwa jina la Yesu. Mahali kulikuwa kuna ugumu wa fedha ninauondoa kwa jina la Yesu. Mahali kulikuwa kuna ugumu wa kusoma ninauondoa kwa jina la Yesu. Mahali kulikuwa kuna ugumu wa maisha ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila system, kila mfumo ambao shetani na mawakala wake waliokuwa wameutengeneza kinyume na mapenzi ya Mungu, kuanzia leo ninaulipua kwa jina la Yesu Kristo. Ninaulipua kwa jina la Yesu Kristo. Ninauteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninauteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kila magonjwa ambayo ulikuwa umetumua kwenye mwili wako na hao mabaradhuli, kila ugonjwa, iwe ni kansa, iwe ni arthritis, iwe ni fibroids ambazo zilikuwa zimetumwa kwenye mwili wako, ninazing'oa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao uko na shida ya breast cancer, ninakausha hayo mateso kwa jina la Yesu Kristo. Ninakausha hayo mateso, hizo bacteria za cancer, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea uponyaji wako asubuhi ya leo. Wewe ambao una mateso ya kansa, una mateso ya kansa ya ziwa, in the name of Jesus Christ, naachilia nguvu ya uponyaji. Naachilia nguvu ya uponyaji iingie ndani yako kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninang'oa huo uvimbe asubuhi ya leo. Ninang'oa huo uvimbe asubuhi ya leo. Uanze kushrink in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huo uvimbe ambao ulikuwa umekaa kwenye ziwa, in the mighty name of Jesus, asubuhi ya leo ninauamuru ung'oke. Ninauamuru ung'oke katika jina la Yesu Kristo. Yote yule ana mateso ya mwili, maumivu, magonjwa yaliyopandwa ndani ya mwili wako na hao mabaradhuli, in the name of Jesus. Magonjwa yoyote yaliyokuwa yamepandwa, mengine ni sumu kwenye damu, ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Wengine ni brain tumor, ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Wengine ni pressure, diabetes, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Wengine ni mateso ya miguu, magoti kuwa na maumivu. In the name of Jesus, ninayang'oa asubuhi ya leo. Ninang'oa kila mateso kwenye mwili wako in the mighty name of Jesus. Chochote kile shetani alikuwa amekuwekea, iwe ni kwa njia ya vyakula kwenye ndoto, ili kuletea magonjwa, asubuhi ya leo ninang'oa haya mateso, ninang'oa hiyo uterus cancer in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea uponyaji wako asubuhi ya leo. Pokea uponyaji wako asubuhi ya leo in the mighty name of Jesus. Yote yule baraka zake zilikuwa zimecheleweshwa na hawa mabaradhuli wa kiroho. Yote yule baraka zako zilikuwa zimecheleweshwa, huduma yako ilikuwa imecheleweshwa. In the mighty name of Jesus, natamka ufunguliwe asubuhi ya leo, ufunguliwe asubuhi ya leo. Wengine mlikuwa mmeibua ufahamu wenu, mmeibua akili zenu, hamna mawazo mapya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninafungua ufahamu wako asubuhi ya leo, ninafungua akili yako asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Maisha yako yafunguke, ndoa yako ifunguke, watoto wako wafunguke, kazi yako ifunguke. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Ninaondoa kila ugumu kwenye maisha yako. Yando riba saya. Ninang'oa kila ugumu kwenye maisha yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila baradhuli wa kiroho, iwe iko rohoni au iko mwilini, iwe unamuona au haumuoni, ambaye alikuwa anapambana na maisha yako, kuanzia leo hana mamlaka. Ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia asubuhi ya leo ukafanikiwe. Asubuhi ya leo ukafanikiwe. Kila utakapoingia ukafanikiwe. Kila utakapoingia ukaitwe heri. Ukaitwe heri in the mighty name of Jesus. Ukainuliwa asubuhi ya leo in the mighty name of Jesus. Kila utakapoingia ukapate kibali in the mighty name of Jesus. Kibali kawe sehemu yako, kama vile Esther aliyopata kibali kwenye macho ya mfalme. Kibali kawe juu yako, neema ikawe juu yako in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mungu akupe haja ya moyo yako ambayo umekuwa ukimwomba Mungu kwa miaka mingi. Chochote kile ambacho umekuwa ukimwomba Mungu kwa miaka mingi, asubuhi ya leo ninakutamkia ukipokee kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wamekuwa mkiomba watoto, Mungu awape uzao wa tumbo. Asubuhi ya leo kwa mamlaka ya Yesu Kristo, ninafungua tumbo lako la uzazi in the mighty name of Jesus. Ninang'oa kila baradhuli yoyote ambaye alikuwa anakaa kwenye kizazi, aliyekuwa anaziba mirija ya kizazi upate watoto. In the mighty name of Jesus. Kizazi chako kibarikiwe in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Yote ulikuwa unapita kwenye ugumu wa maisha, haupati kazi, unafanya kazi, matokeo ni kidogo. In the mighty name of Jesus. Kazi ya mikono yako ibarikiwe in the mighty name of Jesus. Inang'oa kila mikono ya hasara in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo ikawa asubuhi yenye baraka, ikawa asubuhi yenye heri, ukaitwe heri. Kila utakapoingia ukaitwe heri. Mungu akukupe kicheko wiki hii, kama alivyosema kwenye Zaburi 126 kwamba atatupa kicheko in the mighty name of Jesus. Ninakuombea asubuhi ya leo ikawa ya kicheko kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo ikajawe na kicheko, Mungu akakujazia kicheko chake, ukaimbe nyimbo za furaha in the mighty name of Jesus. Namwombea mtu mmoja anayenitazama asubuhi ya leo, umekuwa ukiimba nyimbo za huzuni, umekuwa ukiimba nyimbo za kukataliwa, nyimbo za kuchukiwa. Asubuhi ya leo nabadilisha hizo nyimbo zikawa ni nyimbo za furaha in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kinywa chako kikajae kicheko, Bwana akakutendee mambo makuu in the mighty name of Jesus Christ. Ninaondoa kila mikosi mbele yako, ninaondoa kila mitego mbele yako. Asubuhi yako ikawa asubuhi iliyokuwa imebarikiwa, ikawa asubuhi yenye afya, ikawa asubuhi yenye uzima. Asubuhi leo ukapokea taarifa njema in the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante kwa ajili ya wanao hawa. Asante Bwana Yesu, maana umeondoa kila baradhuli yoyote aliyekuwa amesimama kwenye maisha yao. Tunafunga milango yao, tunafunga milango ya mabaradhuli wote ambao walikuwa wanaofuatilia in the mighty name of Jesus Christ. Ninafungua milango ya kuhudumiwa na malaika katika jina la Yesu Kristo.
Baba, asante kwa kubariki kazi ya mikono yao. Asante Bwana Yesu kwa kubariki familia zao. Asante Bwana Yesu kwa kuwaponya. Asante Bwana Yesu kwa kuwainua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho kwa ajili ya siku nyingine na kitu kingine kipya. Amen.